Iliyotajwa hapo juu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2006. Na huu hapa kama nitakavyowaonyesha ndio uthibitisho. Nimesema ni kielelezo namba 1. Ukikiangalia kielezo hiki ambacho kimetoka katika mamlaka husika kinaonyesha, baada ya kupewa maelekezo mimi na mteja wangu nilichukua hatua za kwenda kukithibitisha katika Wizara ya Ardhi, na wizara walithibitisha kwamba mmiliki wa kiwanja hiki mpaka sasa ukienda kufanya hiyo search itakuonyesha kwamba ni Ghalib Said Mohamed. Kwa hiki ni kielelezo namba 1 cha kisheria, hakijapatikana mtaani, kimepatikana katika mamlaka ambayo inatambulika. Na ukifika katika masijala ya Wizara ya Ardhi na ukaonyesha particulars zote ambazo nimekueleza kwamba kiwanja namba ngapi, hati namba ngapi, utapata hayo matokeo. Sio mimi tu, hata wewe ukifanya hivyo utapata matokeo hayo, mtu yoyote atapata matokeo hayo. Hata wale wanaodai kwamba hiki kiwanja ni cha kwao, wakiuliza wizara, wizara itawapa matokeo hayo. Baada ya umilikishwaji huu, mteja wangu aliamua kuchukua hatua zote zinazostahili ili kufanya mwendelezo. Kwa kuwa alikuwa anadhamiria kufanya maendelezo ambayo ni ya kimsingi, yana gharama kubwa, aliamua mnamo tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2017 kuingia mkataba na kampuni ya ujenzi inayoitwa Group 6 International Contractors Class 1 kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo. Ujenzi wenye thamani ya shilingi milioni 640. Na hii ni nakala ya mkataba. Ukiuangalia mkataba kati ya mteja wangu na Group 6 International, hawa contractors wa Class 1, mkataba huu unajieleza. Masharti yameelezwa, wajibu wa kila pande umeelezwa na gharama imeelezwa. Kwa hiyo huingii kwenye mkataba kuendeleza kiwanja kama kiwanja hicho hakionyeshi kwamba kiko kwa jina lako. Na naomba tarehe hizi mziangalie vizuri sana kwa sababu zina maana kutokana na upotoshwaji ambao nitaueleza hapo baadaye, unaotaja tarehe ambazo hazina mahusiano kabisa na uhalali na umiliki wa kiwanja kwa wakati huo. Kwa hiyo mwaka 2017 kama nilivyosema, inaonyesha kabisa kwamba mteja wangu aliingia kwenye huo mkataba na kila kitu kiko bayana. Ndugu wanahabari, kwa kuwa sheria za nchi hii hazikuruhusu wewe kufanya maendelezo katika kiwanja ambacho kimepimwa,